Endelea hivi mpaka lini? Sasa mimi nachoona nitafute mbinu mbadala ya kuepuka haya yote, maana nimenyanyasika vya kutosha. Hebu nitafute la kufanya.
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Karibu sana mke wangu, hapa ndo kwangu, ndo sehemu ambayo tutatengeneza maisha yetu mpaka hapo baadaye.
Haya ni ya kweli au unanitania?
Ni ya kweli kivipi? Au unataka umaanishe nini?
Unataka kuniambia hapa ndo kwako?
Ewa, hapa ndo kasri ya Mr. Ndamira Oji. Kwa hiyo usiwaze. Unapaonaje kwa mfano? Au hujapapenda?
Da. Yani
Usijali. Hapa kila kitu kipo.
mbona sioni chochote? Au unaniongopea?
Usijali. Maana hata maisha hayaanzi na moja, yanaanza na zero. Baadaye yanapanda kidogo kidogo. Kwa hiyo usijali, kwanza hapa na hapa nimejitahidi. Unaona? Kuna vijana wengine unaanza kwa baba yao, lakini unaona nimeanzia kwangu, kasiri ya Ndamira. Kwa hiyo usijali, mengine tunapata pole pole.
Maeneo yangu bwana. Aise, nimekumbuka maisha ya shule bwana. Nakumbuka mwalimu aliingia darasani siku moja akaniuliza, nyumba ina sehemu kuu ngapi? Nikasema 4. Akasema nazo ni? Akasema mbele, nyuma, nyomyo na rukuta. Ay, ay, ay. Wanafunzi walinichekelea. Sijui nilikosea wapi. Hizo ndizo pande za nyumba: mbele, nyuma, nyomyo na rukuta. Maisha ya shule bwana. Haya, mimi ngoja niende zangu.
Unaona viti, unaona benchi, Unaona nilijitahidi nikaweka hata umeme, unaona wiring, Huu umeme wangu usijue kwamba ni madeni, hamna. Kuna na mashamba ya urithi, Japo sijanunua kwangu, lakini kwa hayo hayo ndio yatatusababisha tupate hata mengine. Kwa hiyo kuwa na moyo. We moyo wako tukipambana, najua tutapata. Hata wazazi wetu walioana kipindi hawana kitu chochote. Kwa hiyo usijali, tutapata.
Walioana wakiwa hawana chochote. Kwani wewe ulikuwepo?
Sikuwepo, lakini Kipindi nazaliwa niliwakuta katika maisha magumu, wakasema kwamba tuliona tukiwa hatuna kitu, lakini kadri tunavyoendelea Mungu anatusaidia. Kwa hiyo wewe usijali,
Da, sikujua kama anakuja maeneo haya.
usijali mke wangu, yatakaa sawa.
Haya, tunategemeana. Nikikosa nisamee, sio kila muda uamue kunikazia. Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani?
Sijomba huyu anaenda kufanya nini huko? Si atakuwa anaenda kuchafua mazingira huyu? Ngoja nimfuate nyuma, nimshotere mpora mpora. Wewe ndio kwanza ingia hapa. Kama amevusha kikaikuru kishangazi. Leo kikamera kinamulika. Mwandishi wa habari wa kujitegemea. Nazirusha YouTube. Jomba! Jomba!
Usinikatie tamaa, usinikatie tamaa, usinikatie tamaa.
Wife, unatoka wapi?
Mama yangu, kusema kweli, mambo niliyoyakuta kule hayawezi kuelezeka. Yaani nimekuta mwanamume hana kitu chochote. Mama yangu, hata sijui nifanyeje.
Lakini mwanangu, nilikuuliza, lakini kijana ana hela? Ukaniambia kwamba anazo. Kwa nini hukumchunguza kwa kina?
Kusema kweli mama yangu, kwa jinsi alivyokuwa anaonekana kwa muonekano wake, ulikuwa huwezi kumtambua.
Pole mwanangu, nilijua vijana wa sasa wana uongo mwingi. Cha kufanya, nenda ubebe kilicho chako, urudi hapa nyumbani. Kwa uzuri ulionao mwanangu, huwezi kukosa mwanamume wa kutunza. Nenda ukabebe kilicho chako, uje hapa ukae, utapata mwanamume wa hadhi yako.
Sawa mama, nimekuelewa.
Thamani yangu nakutafuta, thamani yangu, jitokeze, thamani yangu, iko wapi jamani? Mbona nateseka?
We, kwani nikitaka kutoka mpaka nikwambie?
Ah, mke wangu, umefikia huko tena? Wewe ni mke wangu, napaswa kujua umeenda wapi. Kwa kuuliza kwamba ulikuwa wapi, sikukosea. Ni kwamba namlinda mke wangu.
Aha. Wewe naona kama unijui.
Mke wangu, unataka kumaanisha nini?
Hebu subiri kwanza. Jomba. Hebu njoo kwanza. Nataka kujiua.
Tunaharibiana starehe ndugu yangu.
Starehe hizo ni starehe. Haya, hebu jiue na jojo hii hapa. Weka jojo tu kajiue, kamba itakuchelewesha.
Sasa unanisaidia au umekuja kunizihaki?
Nimekwambia kamba itakuchelewesha. Weka jojo tu kajinyonge hapo, afu tule wali.
Ah, basi nimeacha haya kulala.
Njoo kwanza, njoo kwanza. Yaani nyie ndo mnatuua vibaya. Yaani mtuita kubi. Mnatusababishia kulala nje. Tunapigwa baridi, tunadungwa mbu. Huko nyumbani kwetu tumeacha vitonsa vyetu vitandani. Eti kisa tunakuja kulinda makaburi yenu. Wakati kifo mmejitakia wenyewe. Haya jomba, niambie ni sababu gani ambayo ilikufanya unaenda kujitundika hapo kwenye kamba? Wewe umekuwa bendera ya taifa. Unajua serikali imeweka zawadi gani kwa wanaojiua? Viboko.
Sikia bwana mdogo, nikutazama wewe umri wako, kuna mambo ambayo wewe hujapitia. Ndugu yangu, hebu keti kwanza kidogo nikwambie. Keti kwanza. Sasa mdogo wangu, hebu nikwambie. Hapa nilipo navyoniona, kulingana na maisha ninayoyapitia, nimeona hii ndio solution peke yake. Nimenyanyaswa na mke wangu. Mke wangu amenipiga makofi ya kutosha. Mpaka na mtoto wangu wa kuzaa mwenyewe Sara amesubutu kunipiga. Familia wamenitenga, ukoo mzima unaninyanyasa. Nimepiga mahesabu nikaona manyanyaso niyapatayo hapa duniani. Mwisho nifanyeje? Niondoke wawe na amani. Maana sioni umuhimu wa kuishi hapa duniani mdogo wangu. Nielewe kwa hilo, nimezidiwa. Moyo wangu umejaa uchungu sana.
Upumbavu huo. Unataka kujiua kisa umenyanyaswa na mwanamke?
Subiri nikuoneshe ninachomaanisha.
Usinikatie tamaa, usinikatie tamaa, usinikatie tamaa, usinikatie tamaa.
Mke wangu, usiondoke tafadhali. Wewe ndo kila kitu kwangu. Ukiondoka mimi nitakufa. Usiondoke kabisa. Mke wangu, usiondoke kabisa.
Naziona ila tambua moyoni mwangu upo wewe peke yako. Usinikatie tamaa, usinikatie tamaa, usinikatie tamaa, usinikatie tamaa.
Unafikiri kujiua ndo mwisho wa matatizo? Haya, umejiua leo. Mbinguni je? Unajua moto ulioko kule? Jomba.
Ulishaenda ukaona.
Jomba, roho yako ina thamani kuliko hayo unayoyafikiria. Ni afadhali uende uokoke. Kabidhi maisha yako kwa Yesu, muamini Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hayo unayoyapitia leo itakuwa ni mwisho wake. Na kuomba tafadhali jomba, na kuomba usifikiri tena mawazo kama hayo ya kujiua. Unapojiua mbinguni unakutana na moto. Tena ni zaidi ya mateso ambayo unayapitia hapa duniani. Ipo siku moja utakuja kuishi maisha mazuri, maisha ya amani, maisha ya furaha.
Kwa sababu mateso ni ya muda tu, na maisha tulionayo haitotokea hata siku moja ukaishi katika mteremko leo, kesho, kesho kutwa, kwamba uishi katika mteremko. Kuna wakati tunapanda, lakini kuna wakati ambapo tunapitia furaha. Zaidi ya yote, Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo yako ipeleke kwa Bwana Yesu, atakubebea, utapata furaha maishani mwako. Si ndio jomba? Usilie basi, usilie.
Sawa, wageni karibu.
Asante mama. Mwanangu Ndamira alinipigia simu na kuniambia kwamba mkewe ameondoka. Kilichonileta hapa ni kujua tatizo ni nini mama.
Mwanangu alipofika alinielezea, labda yeye atuelezee kilichomleta hapa sisi sote kwa ujumla.
Kama nilivyokuambia mama, kusema kweli, mimi mwanaume huyu simuwezi. Mume wangu kwanza hajali, nikipika chakula hali, sijui anakula wapi. Kazi tu ni kunigombeza na kunifokea kila muda. Kiukweli mimi siwezi.
Nadhani wote tumemsikiliza. Kiukweli inauma, japo sijui kijana ana nini la kutuambia.
Sasa mama, huyu mwanao sijui ni kwa nini. Kipindi tunaishi alikuwa haniambii chochote. Natoka kazini namkuta nyumbani amenuna, namuuliza ni nini, aniambii. Nikajiuliza sasa, nimeshangaa. Nakuja nyumbani nakuta ameshaondoka.
Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea.
Je, unatafuta vioo vya kisasa na aluminium yenye ubora wa hali ya juu? Karibu Mtumishi Glass and Aluminium Workshop, mahali ambapo ubora hukutana na ubunifu. Tunatoa huduma zifuatazo: vioo aina zote ikiwemo one way, clear, frosted zenye maua ya kuvutia kabisa. Na kwenye upande wa gundi sasa utapata silput, gundi, silicone and gun. Na kwenye upande wa aluminium tunatengeneza madirisha ya kisasa, milango na meza za kisanii. Mafundi wetu wapo ofisini tayari kukuhudumia kwa haraka na kwa ufanisi. Tunapatikana Isingiro Center mkabala na msikiti wa BAKWATA. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785 207 304 au 0746 683 183. Delivery tunafanya bure, tunatengeneza kwa ustadi. Nyote mnakaribishwa.
Thamani yangu nakutafuta, thamani yangu jitokeze, thamani yangu iko wapi jamani? Mbona nateseka, mbona naumizwa, kila siku huzuni, iko wapi jamani? Mbona naumizwa, mbona nalizwa, mbona natengwa, iko wapi jamani? Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea, na mimi nisikilizwe. Ipo siku nitasimama, ipo siku nitaeleweka, ipo siku nitaongea, na mimi nisikilizwe. Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu iko wapi jamani? Iko wapi? Thamani yangu